Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Bado tuko katika zoezi la kukamilisha kutoa hii sadaka ambayo ni taasisi ya JAI kwa kushirikiana na Direct Aid. Tumepewa dhamana ya kuisambaza nini sadaka hii. Tumemaliza hospitali ya Mwera Pongwe, tukaenda hospitali ya Magogoni, na sasa hivi tunamalizia katika dahalia ya madaktari wetu hawa katika fani mbalimbali hapa katika chuo cha afya Mbweni. Kama tunavyojua, mara nyingi tunashirikiana nao hasa JAI katika makongamano ya madaktari na mambo mengine kwa ujumla. Kwa hivyo mbele yenu hapa yupo wadeni wa wanaume ambaye ni Mr. Simai, atajitambulisha kwa ajili ya kumkabidhi
Jina naitwa Mr. Semai Hamodi Yakub, ni msimamizi wa dahalia kwa upande wa wanaume. Nipo hapa leo kwa ajili ya kupokea sadaka hii ambayo inayotoka katika taasisi ya Direct Aid kwa lengo la sadaka ya pamoja kuhusiana na madaktari wanaoishi katika dahalia zetu kwa fani mbalimbali.
ya Direct Aid.
Mimi kama mkuu wao leo napokea sadaka hizi kwa mkuu wa niaba ya chuo kwa lengo la kufanikisha shughuli zetu mbalimbali. Asante sana.
Kwa hivyo nimekukabidhi ni ng'ombe mzima huyu kasoro robo moja, ng'ombe kasorobo
Ng'ombe kasorobo.
kwa idadi ya wanafunzi wapate supu wafurahi, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nyama za vichinjwa basi wapewe wenye wahitaji na walokuwa wamesongeka na maskini. Kwa hivyo na hawa ni upande wa wahitaji. Tunajua katika dahalia kuna wanafunzi ambao wengine wanatoka sehemu za mbali ambao hawana jamaa, hawana ndugu.
Sawa sawa.
Kwa hivyo sadaka hii itawafariji nao kujiona wameshiriki katika sikukuu hii kubwa ya Kiislamu.
Asante sana.
Umepokea?
Nimepokea.
Kwa jina naitwa Salama Ahmad Rashid, wadini wa skuli ya afya na tiba Bweni. Nashukuru sana kwa kutuletea sadaka hii. Tuna baadhi ya wanafunzi na maana hawana hata pa kwenda, na maana kwa siku ya leo watafarijika nao watajisikia kama tuko pamoja nao. Kwa hivyo nashukuru sana, Allah atalipa ujira wao duniani na akhera, ujira usiomalizika.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.